Engo tofauti. Mtu kama Mo, Dr. Mo, sio Mo, Dr. Mohamed, maana hata ile Mo alimfai Dr.
Rabek.
Mohamed, Dr. Mudi,
Yule Mudi kwa sababu hana cheti.
GB 64 na yule mchungaji yuko namheshimu kabisa, ni mtu mzima, anataka akiwa kabla ya kufanya kitu bidi afikirie mbele kinakuwaje. Sisi Mtume Muhammad amesema hivi, lolote utakaolifanya angalia mwisho wake inakuwaje. Ukiona mwisho wake ni baya, achana nalo. Au ukiona unafanya kitu ambacho kinakutamudhi mtu, achana nacho. Mimi nimesikitishwa tu, yaani siwezi kusema kwa sababu ameongea kauli kubwa sana, zinatakiwa waongee klabu, yeye kaongea yeye, kitu ambacho kiukweli kabisa klabu yangu inatakiwa ifanyie kazi hili swala, kwa sababu kesho na kesho kutwa asija akatokea mtu mwingine pia akaongea vitu vingine vya hovyo, akaonekana viongozi walihusika, kumbe hawajahusika. Kitu kikubwa ni kwamba mainfluencer wengi ni wanafiki, wanafitinisha watu, wanaongea vitu ambavyo leo wanaongea kitu hiki, kesho wanaongea kitu hiki.
Rabek.
Mimi nilishakuongea, nimeshafuata zaidi ya mara tatu na watani wetu, nikaimbe kule, lakini sijaenda kwa sababu mimi sio mnafiki. Kwa kitu kikubwa ni kwamba ukishakuwa klabu kubwa kama hizi na una kauli ambayo kidogo utasikika hata kwa watu wa 10, 15, usiweze kuwa mnafiki. Ongea vitu ambavyo una uhakika navyo, vitu ambavyo havikuhusu. Kuna msemaji wa klabu ataongea, kuna mwenyekiti wetu ataongea. Kwa kuna vitu ambavyo deeply hutakiwi kuviongea kama wewe hauhusiki navyo, kwa sababu otherwise ndio matokeo kama hayo tena kwenda polisi kule. Ila kitu kikubwa mimi nawaomba viongozi wa Simba na mwekezaji ambao wao wametumia muda wao mchache kumharibia. Mimi Mo simwangalii kama rafiki yangu au kama ndugu yangu. Mo namwangalia ameitoa wapi Simba, ameipeleka wapi Simba. Simba na lengo lake ni nini ndani ya Simba. Mimi angekuwa sio vitu hivyo asingekuwa rafiki yangu kabisa. Mimi kuna matajiri wangapi sio rafiki zangu kwa sababu gani? Kwa sababu hawaja link na timu ambayo mimi naipenda. Mtu kama Mo amechukua Simba ipo katika ma 70, ma 50, ma 100 huko. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza iko namba 5. Alafu yeye lengo lake Simba ifike namba hii Afrika. Wewe mtu huyo leo kashafika namba 5 utakamwambia hafai. Wewe ndio unafaa sasa. Wewe ungepewa timu wakati Simba iko namba 100 huko, sijui ingefika namba ngapi? Tungekuwa 500 sasa hivi. Kwa point kubwa katika viongozi wa Simba wote, kiukweli kabisa mimi singe unafiki. Kiongozi ambaye nimemuona kwa macho yangu anatoa chozi kwa sababu ya Simba ni Mo Dewji.
Yes.
Sisemi unafiki.
Kweli.
Mechi ile ya tunafunga goli 3 ile ilikuwa na Raja sijui na nani. Half time tu yule mwamba akashindwa kuendelea na game. Kwa sababu tulikuwa baada ya mechi tuongee. Yaani tukutane, yani tuongee. Lakini nilivyoona half time anaamka, sio half time, yani tulivyoongea ile goli la 3. Kaamka, sio ilikuwa la pili kipindi cha kwanza. Kaamka anaenda nje, huyu ndo anaondoka, kama mimi nyuma niko nyuma naye. Yaani unajua namfuatilia yani. Nilivyoona kwenye gari, nikamsikiliza kidogo. Naona mtu kwenye mskani pale pembeni ya mskani analia.
Very bad.
Naona da. Yaani kiongozi kama wale ndio kiongozi ambaye sisi tunamtaka. Mtu atoe hela zake nje hata makubaliano, yeye ana noma. Yeye mtu ambaye Simba ikifungwa anaumia kama anaumia zaidi kama mshabiki, kwa sababu sisi sifikiri kama hata mshabiki siku ile alitoa chozi. Lakini yeye kiongozi alitoa chozi lake. Kwa hiyo viongozi kama sisi ndio tunawataka. Leo utabasi huyu hafai. Utatetea bosi hapo ambaye bilioni 1 tu, bilioni 1 hiyo hiyo. Afa na kule asikilizie yenyewe. Ndio mtakopa kweli sasa. Kwa sababu mnakopa kusingiziwa, mtakopa kweli. Na simu zitazimwa kweli sasa. Kwa sababu vitu vinavyozungumza hapa sio simu zimezimwa, sio simu zimezimwa. Mtu anakuambia simu imezimwa, tajiri namba yake anayo. Ni mtu kama Dr. Mohamed, mimi kasema namba moja mara kibao, kama nitafanya namba mtu.
Unawezaje?
Inawezekana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mtu kwa sababu yuko karibu na mtu fulani, kwa sababu huko katika Galaxy. Yaani kwamba kuna tajiri anapenda machawa.
Yeah.
Kwa hiyo yani wao wanajua matajiri wote wanapenda machawa. Lakini katika mtu ambaye anataka Simba ifanikiwe zaidi na ikifungwa anaumia kuliko mshabiki ni Mohamed Dewji. Yaani mimi nasema hiyo fact ambayo nishaona na mimi pia nishakutana nayo. Kwa kitu kikubwa tusipotoshe. Na viongozi wa Simba walifanyie kazi ili swala ambalo limetokea juzi kati, kwa sababu wao ni wapotoshaji wakubwa. Kwa hiyo wasipolichukulia serious, sisi tutahisi kama wanachokiongea na wao wewe wana lao hili lao moja. Lakini kama tukijua kwamba wamechukulia action yoyote ya kimaadili, basi itabidi tujue kwamba wale hawajatunza.
Serious, yeah.
Kwa hiyo mimi nazungumza hiko kitu kwa sababu kimeniumiza na nimeona kabisa kuna watu ambao hawataki Au wanatumia nembo ya Simba kwa manufaa yao. Kama mtu anaongea hivyo, nyuma kuna bonga mbango wa Simba kama vile katumwa kutoka na watu. Sasa sio kitu kizuri. Kwanza mtu unaomba ufikirie. Mimi naona kabisa niko namheshimu sana yule mchungaji. Mchungaji ambao umeniangusha sana. Kiukweli mimi.
Mtu mzima yule.
Shekhe wewe mchungaji umeniangusha kwenye swala lile kwa sababu umeongea vitu.
Mpaka sasa
Afu kuna kitu nikikumbuka. Wamezungumzia swala la uwanja. Mtu anasema hivi, uwanja tumeahidiwa uwanja mpaka sasa hivi uwanja hamna, angalia wenzetu. Yaani wenzetu wanawazungumzia kwa mazuri miaka mitatu mbele. Akwambia utakuja kuona tunajenga uwanja kubwa, watu wengi. Yaani kama vile yupo katika bodi
Ya kule.
ya kule. Watajenga, sisi hapa at least tuna uwanja wa mazoezi. At least sema katoli sio Africa Town, sisi tuna uwanja wetu ambao sasa hivi tunafanya mazoezi, hatulipi hata hiyo milioni 2. Sio ndio? Sasa kumpa moyo tajiri atoke kwenye uwanja wa mazoezi tujenge uwanja mkubwa zaidi ambao tutatumia katika game, unaongeza hata watu 20,000. Sasa wewe tena unataka kumsifia mtu ambaye hata jukwaa moja hajajenga. Yaani hata hajaanza chochote unamsifia kwamba huyo atakuja kuwa noma huyo. Yaani unajua huyo ni mpotoshaji. Kwa kitu kikubwa ni kwamba taasisi kubwa sana ya Simba mimi naiamini sana. Kuna vitu tunakosea kama binadamu, lakini ni taasisi kubwa ambayo ina kila kitu. Yaani katika ni swala tu la kufanya watu waendelee, hiyo transformation ifanyike, watu vitu viendelee vikubwa. Lakini kitu kikubwa ndugu zangu, mimi mpaka nimesimama hapa leo, nimeitwa nimekuja kwa sababu ya ndugu zangu wameniangusha sana. Mimi kiukweli Dr. Mo nimekuwa unfollow. Yaani hiyo siwezi kuficha.
basi usikie sana.
Yeah, wewe ni ndugu yake na amesema kabisa wewe ni ndugu.
Dr. Mohamed mimi kwa show zangu zote anakuja show zangu. Yaani ni familia yangu kabisa, lakini kwa tendo la jana alilofanya mimi nimeunfollow. Kama mmemind Ramadhani inakuja tusameheana. Lakini siwezi kuwa mnafiki kwenye hilo.
Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah.
Kwa sababu mtu ambaye ametoa Simba katika mamia huko kuleta mpaka katika tano unamwona hafai. Tena kuna mtu yule dogo akasema sijui nampa masaa 72 watoke. Alikuwa anavaa ile makopo ya nini
Yule.
Ya Moexa.
ya Moex, anavaa makopo mengi.
Wewe si walikuwa na makopo ndo wanasema sasa 72.
Bwana nikutanisha na bosi bwana, basi bwana una shida gani?
Huyo
Sina nauli, shika 50,000. Sina nauli, shika laki, nampa mimi. Leo hii hata 50,000 hana, anakwambia mbona unampa masaa 72.
na huyo alikuwa analalamika kwamba ameitwa na Mo, na alipofika kwa Mo akamwambia aende kwa Try Again akamuone.
Kapewa 500,000.
Anadai kwamba alipokuwa anaenda kwa Try Again akawa anamzungusha kwamba si umeelewa eh?
Ah, unaona shughuli.
Sasa ni Mo.
Yaani watu
Akaja akasema kaka Lax nisaidie, nikamwambia fanya kazi, kumbe kazi niliyomwambia afanye ndo kaja kuifanyia.
Kwa umemtuma.
oya, kitu kikubwa ni kwamba tusio wanafiki. Simba inafanya vibaya sasa hivi. Kuna mashabiki wanaumia sana. Kwa sasa hivi tutasikia maneno mengi kutoka kwa mashabiki. Watu wanapata maajali kama vile ligi, watu wanaumia zaidi. Na kuna watu wako wamefariki, tumezika watu kwa sababu ya Simba yetu.
Yeah, wamefariki sana.
Kwa hata viongozi pia, angalieni hilo swala. Tutengeneze timu, tusiwe kwa sababu mimi ninachokiona hata viongozi pia kule ndani kumejigawa. Kuna timu fulani, timu fulani. Sisi ni nguvu moja, tuko nguvu moja. Mimi kwa siku nimeongea na Mo. Ananiambia mwana sisi yani kwa yani watu wengi sasa hatuko real. Tuko tuwe real, tuwe kitu kimoja. Tuko real, kila kitu kinafanikiwa kwa sababu hata mtu ukimkosoa unamkosoa katika hali ya kueleweshana.
Reality.
Mtu anakubali, lakini sasa sisi hapa wengi ni wanafiki. Mtu anaweza akatoka hapa kaongea kitu kingine, akatoka hivi. Kwa hiyo unafiki umehamia hadi kwa influencer baadhi. Mtu akwambia hapa leo Mo apopewe. Kesho anakwambia aondoke.
Aondoke.
Huyu akwambia Mangungu aondoke. Kesho Mangungu apopewe. Mangungu ndo noma. Sasa kwa sasa tukuelewe nini sasa? Hebu tuambie kitu kimoja. Kwa point kubwa sisi sio wanafiki. Simba ni timu ambayo inatakiwa sasa hivi tuwe wamoja kwa sababu tunafanya vibaya unajua.
Yeah.
Tuwe wamoja ili tupate timu strong. Tuna mechi magumu yanakuja. Achana na hiyo ambayo klabu bingwa. Hii nini ile klabu bingwa sana nayo. Kuna maligi huku unakutana na Yanga na tufunga mara 7 tena.
Tarehe 1 tunacheza na mwezi wa 3.
Unaona shughuli hiyo. Bado tuko set na timu, tunakoseti na vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Kwa point kubwa ni Simba tushirikiane, tuweze kujenga timu yetu iwe timu strong. Msimu uliopita leo tulikuwa tucheza finali.
Hata
Tuko vibaya, tumefika finali.
Finali tuko vibaya tucheza finali. Sasa hivi ni vitu vichache tu ambavyo sisi tumebakisha. Tunakuweka sawa, timu iwe strong, tuendelee. Lakini mimi nakwambieni, tukimtoa Mo Dewji pale hatutoweza kupata tajiri yoyote na miaka 10 au 20 mbele.
Tumeisha.
Atakuja tajiri anataka maslahi tu, ndio mtajua amjui.
People, they do not appreciate what they have until they lose it.
Nitawatafsiria.
Kwamba watu hawathamini kile kidogo walichokishika mpaka wakikipoteze ndo wanaona thamani yake.
Sema mpaka wakipoteze. Na unaambiwa Mswahili anakuambia hivi, umuhimu wa kazi Unaojua baada ya kuacha kazi.
Baada ya kuikosa kazi.
Sasa mwacheni Mo muone shughuli yenu. Kesho tushinde. Tuombeni dua.
Tunashinda.
Au mimi nianzishe dua?
Shusha dua.
Anza dua hapo kwa tuombe dua.
Eh? Al-Fatiha.
Amin.
Amina.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Arrahmanir rahim.
Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu
Iyyaka
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
wa iyyaka nasta'in. Ihdinas
Ihdina
ihdinas siratal
siratal mustaqim.
siratal mustaqim.
Siratal
Siratal
siratal ladzina
ladzina an'amta alayhim
ladzina an'amta alayhim ghairil
an'amta alaihim ghairil maghdubi
ghairil maghdubi.
maghdubi alayhim waladdallin.
alaihim waladdallin.
Amin.
Alex vipi? Au mimi
Endelea kaka. Vua kofia ile.
Ah, hiyo sio mbaya.
Aigeuze basi.
Endelea.
Ah, okay, twende nalo.
Au hiyo jamaa.
Ah, basi kaka, shida.
Tunaomba dua.
Ai, Mwenyezi Mungu tujalie,
Naam.
Amin.
tusaidie kupunguza migogoro katika timu yetu.
Amin. Amin.
Tusaidie kesho tunacheza, tushinde, tupate pointi, ushindi wa kwanza tupate ugenini, tupate pointi 4, tukiwezekana migogoro iishe,
Amin. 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 Amin.
Amin.
tupate timu strong, tujalie wa viongozi wetu wasiweze kugombana,
Amin. Amin.
Amin.
tupate umoja, tupate nguvu moja.
Amin. Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Dua fulani vya Ijumaa hiyo konki.
Jamani, hicho kipande cha dua hicho.
Nimefika moja kwa moja.